Jamaatu Khair ni taasisi iliyo chini ya usimamizi wa Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al Khazal, mwanazuoni mkubwa. Pia ni bingwa katika fani ya science ya Quran katika kuchambua maradhi na kutafiti mimea yenye kutengeneza dawa na kuwa shifaa kwa wenye maradhi. Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
بأمن مع سلام يا ضيوف الله قد قدهتم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzipeleka ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu ambao bila shaka mnatufuatilia vema katika kipindi chako hiki kilicho bora sana, ambacho bila shaka kinakupa taaluma na kupa taarifa iliyokuwa bora ya namna ya kuweza kutatua shida zako za aina mbalimbali, iwe shida hizo zinatokana katika sehemu ya kazi yako, labda wewe ambaye kazi zako zimeharibika, hapa kupitia katika kipindi hiki utaweza kupata suluhisho la matatizo yako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ambaye pia afya yako imeharibika, lakini kadhalika mipango yako haitimii, lakini kadhalika mahusiano yako yanakufa na kuharibika mara kwa mara, basi kupitia kipindi chetu hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala utaweza kupata suluhisho lililo madhubuti kabisa la matatizo yako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka niwape taarifa bora kabisa. Mnamo siku ya Jumapili ya tarehe 3 mwezi huu wa 9 mwaka 2023 kutakuwa na dua maalum sana, dua fathil arzaq. Hii ni dua maalum kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu afungue milango ya riziki kwako wewe ambaye riziki zako zinalegalega, kwako wewe ambaye riziki zako hazikai katika utaratibu ambao unautamani. Lakini kadhalika itakuwa ni dua maalum kwa ajili yako wewe ndugu yangu, maalum sana kwa ajili ya kufanya mipango iende kama unavyokusudia. Kuna watu wana mipango mizuri baina yao na matajiri, kuna watu wana mipango vizuri baina yao na mabosi wao, kuna watu wana mipango mizuri baina yao na ndugu zao au jamaa zao, lakini inafeli kuelekea katika utendaji. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau kama utapata fursa ewe ndugu yangu kuhudhuria, ukafika asubuhi mapema saa 2:30 ukawa tayari umefika katika ofisi yetu inayopatikana Mbagala Kizuiani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kutakuwa na dua maalum sana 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 kwa ajili yako. Kwa hiyo iweke katika dayari yako, Ijumaa pili ya tarehe 3, njoo tujumuike pamoja, tunyanyue mikono. Hii ni dua maalum ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue milango ya riziki zako, lakini kadhalika wataisiri al-umur, na kuyafanya majambo yawe mepesi katika yale ambayo wewe unayaendea biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo kutakuwa na dawa maalum kabisa inayoitwa Tanwirul Jasad, ambayo hii Tanwirul Jasad ni kwa ajili ya kutia nuru mwili, kwa maana kuondosha giza au kiza ambacho kilichokaa katika mwili wako, ambao sifa ya kiza hicho ni kuharibu mafanikio yako, kuharibu neema zako, kuvuruga hata taratibu za riziki zako katika hali ya aina moja au nyingine. Hiyo dawa inaitwa Tanwirul Jasad.
Utajiandaa kwa fedha taslim shilingi 15,000 ili kadhalika uweze kutengeneza mvuto katika mwili wako, uwe ni mtu ambaye unasikika, ukisema maneno yako yanasikilizwa, lakini uwe ni mtu ambaye unapendwa, lakini kadhalika uwe ni mtu ambaye unaheshimika katika jamii yako, lakini kadhalika uwe ni mtu ambaye mipango unapoipanga na mtu yoyote basi haiishii hewani, bali itakwenda katika matekelezo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa nini tunakusudia kufanya dua fathil arzaq? Kwa maana dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala afungue milango ya riziki kwa watu wote, watu wa dini zote tunawakaribisha, kwa sababu hii ni mujarab kwa watu wote biidhnillah. Kila mwenye shida, kila mwenye matatizo, kila mwenye dhiki ambayo zimemtawala kwa muda mrefu, huenda siku ya Jumapili ikawa ndio siku mujarab kwa ajili ya kufungua milango ya riziki zako Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tutanyanyua mikono kwa pamoja tukimwambia Mwenyezi Mungu yetu yatakwenda kufunguka biidhnillah. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0748 86 97 33. Narudia tena, tupigie kwa namba 0748 86 97 33. Narudia tena kwa mara ya mwisho 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Narudia 0659 86 97 34. Narudia tena kwa mara ya mwisho 0659 86 97 34. Tupigie kwa namba hizo na insha Allah ufike katika ofisi zetu zinazopatikana Mbagala Kizuiani. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka mambo yatakwenda vizuri. Ndugu zangu, kwa nini tunakusudia kufanya dua fathil arzaq na kwa nini tunakusudia kutoa dawa maalum inayoitwa Tanwirul Jasad kwa ajili ya kutia nuru mwili, lakini kadhalika kutia nuru sehemu za kazi, lakini kadhalika kutia nuru sehemu za biashara, lakini kadhalika kutia nuru katika sehemu zilizokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hata katika majumba yetu. Ni kwa sababu ya jambo lifuatalo. Ndugu zangu, kuna baadhi ya wanadamu wao wana bahati sana, lakini kadhalika kuna baadhi ya wanadamu wana mvuto sana katika jamii zao. Kuna baadhi ya watu wanakubalika sana katika kazi zao, lakini kuna baadhi ya watu wanaheshimika sana na kupendwa sana katika maeneo ya kazi zao, lakini pameingia balaa lililoharibu faida za biashara zao, likaingia balaa lililoharibu mafanikio ya kazi zao, likaingia balaa lililoharibu mahusiano katika sehemu zao za kazi, wao na mabosi zao, au wao na wafanyakazi wenzao, au wao pamoja na wafanyakazi wao, pakaingia mashaka kwa sababu tu ya uwepo wa watu ambao tabia yao ni kuchezea zile namba za majina yao, au miongoni mwa watu kuwafanyia uchawi au kuwaharibia katika majambo yao. Huu mkasa umewahi kutokea katika maeneo fulani ya hapa Dar es Salaam. Sitaki kuyataja maeneo hayo, lakini nataka nikupe mkasa. Yupo ndugu yetu mmoja.
ambaye yeye kazi zake ni mtaalamu wa masala ya hizi al-athath, kwa maana furniture katika hali ya aina moja au nyingine. Wakati ndugu yetu huyo akiendelea na taratibu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi ilifikia wakati alikuwa anafanya kazi sana, ghafla tu hali ikabadilika kutoka kuwa anapata wateja na kufanya kazi zake vizuri, anapata riziki yake vizuri, basi ghafla tu hali ikabadilika, ikawa wateja katika kazi zake za useremala hawaendi tena, lakini ikawa riziki zake zimekuwa za shida, zimekuwa za tabu. Ikafikia wakati anaweza kukaa miezi 4, 5 mpaka miezi 7 hajawahi kumpata mtu hata mmoja wa kumwambia naomba nitengenezee hata sofa katika mazingira kama haya. Hii ni hali ilimsibu mmoja miongoni mwa ndugu zetu au jamaa zetu ambaye alidumu katika hali hiyo kwa muda mrefu. Ilibadilika ghafla tu kutoka kuwa hali nzuri na kwenda kuwa hali ambayo ilokuwa mbaya kabisa, hasa katika sala zima la riziki zake. Sikiliza ndugu yangu, nini kilichotokea katika mazingira kama haya. Baada ya kutokea hali ya namna hiyo, basi katika pita pita mtu mmoja akamwambia, wapo mashehe wanaweza kukusaidia katika suala hili. Ikiwa hali yako ilikuwa inakwenda vizuri, biashara yako inakwenda vizuri, kazi zako zinakwenda vizuri, riziki yako ilikuwa unaipata kwa wepesi kupitia katika kazi yako, vipi imebadilika ghafla na sasa umekuwa katika hali duni? Angaika ndugu yangu, hii si hali ya kawaida. Mmoja akamwambia katika hali za namna hiyo. Baada ya kumwambia akawasiliana nasi na tukamwelekeza mahala zilipo ofisi zetu ambazo zinapatikana Mbagala Kizuiani. Yule bwana akafika mpaka ofisini kwetu. Baada ya kufika akatuhadithi mkasa wake, tukamwambia insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inatakiwa tukufanyie dua fathil arzaq, yani dua hii kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala afungue milango ya riziki, lakini kadhalika jitihada kubwa, jitahid upate dawa hii inayoitwa Tanwirul Jasad kwa ajili ya kutia nuru mwili wako na kutia nuru mahala pako pa kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akasema nitajitahidi kujipiga piga hivyo hivyo ili mradi niweze na hili nilifanye ili nione nini kitakwenda kujiri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi jamaa huyu tukamfanyia dua fathil arzaq, na hii tulifanya kutokana na mifumo ya jina lake na taratibu zake. Nawe unayenisikia, lau utafika siku ya Jumapili tutafanya dua hii kwa mifumo ya namba za jina lako na taratibu za namba ya jina lako, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukamfanyia ndugu yetu huyu katika utaratibu wa namba za jina lake, na tukafanya utaratibu wa fathil arzaq, kwa maana kufungua milango ya riziki zake kwa taratibu za jina lake. Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha muujiza tena wa ajabu na unaotisha na kushangaza. Katika mazingira kama hayo, ikiwa huyu bwana yupo katika hali ya namna hii, tumemfanyia dua, kisha baada ya hapo tukampa tanwirul jasad, tukamwambia nenda katumie katika mwili wako na pale mahala pako pa kazi, hakikisha napo unapatengeneza katika utaratibu uliokuwa bora. Basi yule bwana akaenda na tanwirul jasad, akaoga katika mwili wake. Baada ya kuoga akachukua kiasi cha tanwirul jasad akamwagia pale katika sehemu ya kazi zake. Sikiliza kilichotokea siku hiyo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa tatu asubuhi mchana majira saa 6 ndio yule bwana anamwaga mwaga ile tanwirul jasad pale katika sehemu ya kazi zake. Anasema ghafla akaona ardhi inacheza cheza, ghafla akatoka kijitu kifupi mchana kweupe saa 6, yule bwana anaona kwa macho yake. Baada ya kutoka kile kijitu kifupi kikawa kikali pale, kinamfokea yule bwana, unakuja kunitoa hapa, unanipeleka wapi mimi? Kwa nini unakuja kunitoa katika makazi yangu ambayo nimekaa mimi hapa takriban miezi 8 niko hapa, wewe unanitoa hapa, unataka kunipeleka wapi?
Yule bwana anasema ninajishangaa, nilipata ujasiri wa hali ya juu, ujasiri ambao nami nikaanza kusema na kifokea kile kidubwasha, kumbe wewe ndo ambao umekaa hapa unaharibu biashara zangu, unavuruga hali yangu, wewe kumbe umekuwa ni mtu mbaya sana, nataka uniambie nani kakuweka hapa. Kile kidubwasha, baada ya kuwa huyu bwana mkubwa alikuwa ni mkali sana, na yeye akawa ni mtu anasema kwa jazba, kwa madhubuti kabisa, kile kidubwasha kikapoa kabisa, ikawa kipole kabisa. Kisha nikamwambia yule bwana, basi nakuomba unisamehe, kuanzia sasa mimi naondoka tena, naondoka na watoto wangu. Kulikuwa kuna yani yeye akasema naondoka na watoto wangu na hatutarejea tena katika maeneo haya, kwa sababu sisi ndio ambao tulikuwa tunafanya utaratibu wa kuharibu mfumo wa biashara zako katika mazingira kama haya. Basi yule bwana akamwambia ondokeni tena haraka sana, naomba muondoke. Basi anasema yule bwana mkubwa, kile kidubwasha kikaanza kuondoka kikiwa na watoto wake takriban wanafika 8, nao wafupi kama jinsi ambavyo kilivyo kile kidubwasha, wakaondoka. Yeye anatazama, anawaona kwa macho yao mpaka wakafika mahala wakapotea katika macho yake. Baada ya hapo yule bwana anasema, baada ya tukio hili sasa, ghafla sasa, baada ya kuwa lile dubwasha lilishapotea, ndio mimi narudiwa kama na ile hali ya kawaida, naona hivi nilikuwa naona ni sahihi au imenitokea katika mazingira gani? Yule bwana akatupigia simu, shekhe, kuna jambo ambalo nimeliona hapa lipo kadha kadha kadha. Sisi tukasema alhamdulillah, hilo ndilo balaa lilokuwa likizuia mifumo na taratibu za riziki zako katika maeneo haya. Ile bwana akasema, baada ya kutupigia simu, amekata tu simu yetu, inaingia simu ya mtu, simu ambayo inamtaka afanye makubaliano na mtu na kadhalika, waonane. Baada ya kuonana wafanye makubaliano, na yule bwana alikuwa ni mtu ana hoteli yake. Sasa anataka furniture za hoteli yake zitengenezwe na ndugu yetu huyu. Tena akamwambia tuonane haraka. Na baada ya masaa mawili baada ya tukio hilo, Mwenyezi Mungu akajalia wakakutana, na yule bwana akapewa takriban robo tatu nzima ya fedha ya kazi ambayo walikubaliana, na tayari kazi ikaanza, na kuanzia hapo mambo yake yakawa yamefunguka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo katika hali ya namna hii tunaamini na tunajua watu wengi sana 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 wameumizwa katika mazingira kama haya. Ndio maana tunakwambia ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo, iweke katika dayari yako siku ya Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu 2023, tukutane katika ofisi yetu Mbagala Kizuiani, tunyanyue mikono kwa pamoja, tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie milango ya riziki zetu. Penye uzito Allah atutie wepesi, panapolegalega Allah atufanikishie, na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora, hali ya kuwa mkononi mwako utakuwa umejishikia dawa yako ya Tanwirul Jasad, ambayo ni mujarrab katika kwenda kumaliza mashakili haya. Ni Tanwirul Jasad utaipata kwa gharama ya shilingi 15,000, na ingekuwa ni bora sana ewe ndugu yangu ambaye unayetusikiliza, lau tutayapata majina yako mapema, alafu tuyafanyie utaratibu wa hisabu za Tanwirul Jasadi, ili kila mmoja katika watakaokuja biidhnillah aipate Tanwirul Jasadi iliyokwenda sambamba na namba za jina lake, ili kufungua majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kimaarifa tunasema yatahaddathu alulamau alyawma an ilmi at-taqa wat-taqati al-kawniyati wat-taqati al-hayawiyya, fahal fi al-Qur'ani naw'un min anwa'i at-taqati ash-shifa'iyya au taqati allati tughayyiru hayata al-insani bil-kamil. Kitaalamu tunasema yatahaddathu alulama, wanazungumza wana wa vyoni, alyaum, katika zama za sasa, an ilmi taqa, kutokana na ilmu ya taqa, kwa maana ilmu ya msisimko, lakini kadhalika iliyoambatana na mifumo ya Umeme ambao bila shaka una nafasi ya kutatua shida za watu wengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hata mimi ninapozungumza hapa, ewe ndugu yangu unayenisikia, sauti yangu inapotoka hapa kuja kwako, sauti hii inabebwa na mifumo ya hewa. Wakati tukiwa Ghazal Muslim School tulisoma somo linaloitwa alhawa, kwa maana hewa. Somo hili tunasema katika sala la hewa, idha salaka sailun an shay'in alladhi yu'tabar malaka alhaya likulli shay'in hayawaniyin au nabati wa idha stazadtahu idahan qala laka innahu ashaddu luzuman mimman siwa falaulahu mattaramat nar wala intashara saut wala tara tairu fil jaw. Anasema bwana mkubwa huyu, anasema atapokuuliza muulizaji kuhusiana na kitu ambacho kilichotawala na kumiliki uhai, lakini katika mazingira kama haya atapokuuliza, bila shaka utasema ni hewa, kwa sababu bila hewa mantashara saut, sauti isingeweza kutoka kwangu kuja kwako, wala tara tair, wala hata ndege isingeweza kuruka, wala nar, wala moto nao usingeweza kuwaka, lakini kadhalika katika vitu vingi visingeweza kusikika katika hali ya aina moja au nyingine. Hivyo ndugu yangu ambaye unanisikiliza hivi sasa, biidhnillah, wewe katika hali ifuatayo, mimi ninaposema sauti yangu ikaja kwako, inabebwa kwa mfumo wa njia ya hewa na inakuja na vitu vitatu: azizun wa zafirun wa maujat. Inakuja na mivumo, mingurumo pamoja na mawimbi ya hapa na pale. Baada ya kufika, inadakwa na hicho kijinyamanyama katika sehemu ya kichwa chako kinachoitwa sikio. Baada ya kudakwa, inapelekwa katika sehemu inaitwa udhunul wusta, kwa maana sikio la kati. Ili sikio la kati linachuja azizun wa zafirun wa maujat, linachuja mivumo, mingurumo pamoja na yale mawimbi ya aina mbalimbali yaliyokuja. Baada ya kufika hapo sasa, sauti itapelekwa katika sehemu inaitwa atabili, kwa maana ngoma ya sikio. Atabilu hii ngoma ya sikio inayofanya kuna kitu kalmitraqa, kama jinsi unavyoiona nyundo, ndio inagonga pale na kuibadili sauti kutoka kuwa asautu min jihati lhawa ila alkahrubaiya, inabadilika kutoka kuwa sauti unayoisikia katika mfumo wa hewa na inabadilika inakuwa ni sauti yenye mifumo ya umeme, na hapo sasa itachukuliwa na kupelekwa katika sehemu inaitwa markazu sam'i ila dimaghi, sehemu ambayo itakayokufanya wewe uwe umesikia hapo ulipo, nayo ni sehemu inayopatikana katika ubongo wa huyu mwanadamu. Ndugu yangu, katika hali ya namna hiyo, ulama wanasema nini katika utaratibu kama huu? Bila shaka chukua kwanza namba zetu za simu ili kadhalika uwasiliane nasi, na hakikisha unakuwa ni mmoja katika watu ambao siku ya Jumapili ya tarehe 3 tunakuja kukutana hapa Mbagala Kizuiani. Lakini weka nia ujipatie na dawa yako Tanwirul Jasadi ambayo gharama yake ni 15,000 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nawe ukaone muujiza katika utendaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tupigie kwa namba zifuatazo: 0748 86 97 33. Narudia 0748 86 97 33. Narudia tena 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Narudia tena 0659 86 97 34. Narudia tena kwa mara ya mwisho 0659 86 97 34. Tupigie kwa namba hizo, lakini kadhalika hakikisha unafika ofisini kwetu Mbagala Kizuiani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Ndugu zangu, wanavyoni wanasema Katika Qur'ani kuna ilmu taqa, kwa maana kuna ilmu iliyoambatana na mifumo ya umeme alkaunia, lakini kadhalika kuna ilmu taqati alkaunia, ilmu inayokwenda sambamba na energy, kwa maana msisimko pamoja na mifumo ya umeme kwa ajili ya dunia na ulimwengu wote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wataqati alhayawiya, na katika kitabu kitukufu cha Qur'an kimeelezea ndani yake kuna ilmu taqati alhayawiya, kwa maana kuna ilmu ambayo ina msisimko pamoja na umeme unaofanya viumbe hai uhai uweze kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika Qur'ani nau min anwa'i taqati shifaiya, katika Qur'ani kuna aina nyingi miongoni mwa aina za umeme pamoja na msisimko ambao bila shaka ndio ambao una uwezo uliokuwa bora wa kutengeneza ponyo kwa kila mwenye maradhi ya aina mbalimbali. Kama mtu atajua vizuri namna ya kupita namba za jina lako na namba zilizo ndani ya Qur'an zikawa katika hali ya muwafaka, basi maradhi yako pia kuna taka, kuna msisimko pale, kuna umeme pale utakaozalishwa kwa lengo la kuponya maradhi ambayo wewe yamekuwa yakikusibu na kukusumbua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au taqati allati tughayyiru hayata al-insani bilkamil, au kadhalika ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an kuna taqa, kwa maana kuna msisimko na mifumo ya umeme ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ndani yake, ina uwezo wa kubadilisha kiukamilifu kabisa maisha ya mwanadamu kutoka katika hali duni kwenda katika hali bora, kutoka katika hali ngumu kwenda katika hali ya wastani, lakini kadhalika kutoka katika hali ya wastani na kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii itakwenda sambamba kutokana na jina lako. Ewe unayetusikiliza hapo ulipo, chukua juhudi za maksudi hivi sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuhakikisha unafika ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, lakini hakikisha ukosi katika dua maalum kwa ajili yako inayoitwa dua fathil arzaqi wa taisiri lumur, kwa maana dua kwa ajili ya kumwomba Allah afungue milango yetu ya riziki, lakini kadhalika vile vile arahisishe majambo yetu yaende katika hali iliyokuwa bora kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ulipo ya ndugu yangu, una mipango mingi sana lakini haitimii. Lakini hapo ulipo ya ndugu yangu, unafanya kazi sana, unatamani kupanda cheo, lakini wanakuja watu wanakupita hapo ulipo, wao wanapandishwa daraja, wanapandishwa vyeo, wewe unabaki hapo ulipo. Insha Allah, hakikisha unachukua fursa hii ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, hapo ulipo unafanya biashara, lakini kadhalika biashara zako zinaishia kuripoti hasara kila baada ya masiku kadha katika hali za namna hiyo. Hii ndiyo fursa ya tunyanyue mikono kwa pamoja, sisi pamoja nawe. Njoo ofisini kwetu siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023 hapa Mbagala Kizuiani, saa 2:30 asubuhi tunaanza dua mpaka saa 6 mchana tutakuwa tumemaliza insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba zifuatazo: 0748 86 97 33. Narudia tena 0748 86 97 33. Narudia tena kwa mara ya mwisho 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Narudia tena 0659 86 97 34. Kwa mara ya mwisho 0659 86 97 34. Tupigie kwa namba hizo. Lakini kadhalika kisha unafika siku ya Jumapili katika dua Fathil Arzaq itakayokwenda sambamba na dawa yako bora kabisa inayoitwa Tanwirul Jasad, kwa ajili ya kutia nuru mwili wako. Uwe ni mtu ambaye ukikaa katika jamii zako unapendwa, uwe ni mtu ambaye ukikaa katika jamii yako unaheshimika, uwe ni mtu ambaye ukikaa katika jamii yako unakubalika. Hapa ndipo mahala palipo bora kabisa. Kuna baadhi ya watu tayari miili yao wameshavalishwa kiza au kivuli ambacho kinachoharibu kila jambo katika yale ambayo wanayoyaendea. Wewe jitathmini, je, mambo yako yanakwenda vile unavyoyapanga? Kama hayaendi, nini tatizo katika mazingira kama haya? Dua ya siku ya Jumapili, Tanwirul Jasad, yani kutia nuru mwili, hii dawa inakuhusu. Lakini kadhalika dua ya kufungua riziki na taisiri umur, pamoja kuyafanya mambo yaende kwa wepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Weka nia hiyo, ufike ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumepata kusikia vizuri kabisa mkasa wa ndugu yetu katika ardhi maeneo ya Keko, ambaye yeye alikuwa ni mtu ambaye anafanya biashara zake kwa maana kazi yake vizuri kabisa, lakini ilipoingia balaa ya kuja hichi kijitu kifupi kikawa kimekaa katika maeneo yake ya biashara, tayari akaanza kuyumba kiuchumi, akaanza kuyumba kiriziki, lakini kadhalika wale wateja wote ambao walikuwa ni wake wakaanza kumkimbia, lakini na hali ikawa ngumu sana, hali ya kipato kwake ikachange, ikawa ngumu, ikawa ni hali ambayo inatishia amani hasa katika maisha yake ya maisha yake ya kiriziki katika mazingira kama haya. Sasa nawe inawezekana umepitia mikasa kama hii, lakini maskini hujitambui hapo ulipo kama balaa hili unalo. Biidhnillah, katika dua hii ni mujarrab, biidhnillah, dawa hii ya Tanwirul Jasad, bila shaka kwa uwezo wake Allah utakwenda kuona mambo makubwa. Yaqulu sahib kitabi al-Badili al-Islami, mmoja katika wanavyoni wakubwa kabisa anaitwa sahibu kitabi al-Badili al-Islami. Huyu bwana anasema yakhudhu at-ta'thiru alladhi yusabbibu sihru fil mashhuri thalathata ashkalin. Bwana mkubwa huyu anasema hata matendo haya ya uchawi yanayowaharibia watu katika swala zima la riziki zao, katika swala zima la maisha yao, katika swala zima la mahusiano yao, lakini kadhalika katika swala zima la kheri zao. Anasema kadhalika katika mazingira kama haya huwa sababu zake zinachukua ashkali za aina tatu, maumbile au maumbo ya aina tatu. Mmoja, atathiru lkharijiyu, yani kuna wakati mtu anaweza kusibiwa na athari za uchawi katika umbo hili, atathiru lkharijiyu, kwa maana katika umbo la nje. Tunaposema umbo la nje maana yake nini? Maana yake yashuru lmashuru bihadhihi lhala biashiyain yaraha wa yasmauha wa tuwaqidhuhu min naumihi wa tuharriku sariruhu wa fi hadhihi lhala takunu shayatinu sihri kharijan jismi lmashur. Inawezekana mtu amefanyiwa matendo ya uchawi, lakini huo uchawi aliofanyiwa haupo katika mwili wa mtu aliofanyiwa, bali upo nje, unakuja kwa nyakati na kuondoka katika mazingira kama haya. Ndio mtu atajihisi hali ifuatayo: yashuru lmashuru fi hadhihi lhala, atajisikia mtu ambaye aliorogwa katika hali biashiyain yaraha, atakuwa ni mtu ambaye anaona vitu vya maajabu maajabu, wayasmauha, na atakuwa mtu pia anaweza kuwa anasikia vitu vya maajabu maajabu, na mara kadhaa watu Min naumihi, na inawezekana vitu hivyo vya maajabu maajabu vikawa vinamwamsha kutoka usingizini mwake, anashtuka. Watuhariku sariruhu wa fi hadhihi lhala, katika hali hii basi mtu ajue amesibiwa na madhara ya uchawi, lakini uchawi huu ukiwa kharija aljasad, ukiwa nje katika mwili wa huyu mwanadamu, unakuja kwa wakati na kisha unaondoka. Jitathmini wewe unayenisikiliza katika mazingira kama haya na kadhalika, uchukue hatua za maksudi kabisa kuondoshekewa na mashakili kama haya. Lakini kadhalika wapo baadhi ya watu wamefanyiwa sihru katika mfumo wa taathiru dakhili, kwa maana kuathiri katika mifumo ya ndani. Nini maana kuathiri katika mifumo ya ndani? Ni katika hali ifuatayo. Kuathiri katika mifumo ya ndani ni wewe unakuwa unafanya kazi vizuri, au unafanya biashara vizuri, au una mahusiano mazuri, lakini kadhalika mwisho wa siku uliokuwa na mahusiano naye atakukimbia au kukudharau. Au ile biashara unafanya vizuri na unauza vizuri, mwisho wa siku ukifanya hisabu katika kilichoingia hakionekani. Au unafanya biashara vizuri kabisa, kilichoingia kinaonekana, baada tu ya kupaya kuingia pato, yani kipato mkononi mwako, ndipo patazuka matatizo, ili mradi kilichopo kiweze kuondoka chote katika mazingira kama haya. Kila siku unakuwa ni mtu wa mipango, nikipata wakati huu nitanunua kiwanja. Ukipata tu mkononi panazuka matatizo, kile kiwanja hununui tena, unabaki ni mtu pale ulipo na kuzidi kudidimia au kurudi nyuma kimaendeleo. Wapo watu wanakutana na mashaka kama haya, kumbe tayari wanakuwa wamepigwa katika mazingira kama hayo. Kuna mkasa mzito sana nataka niusimulie kwa uchache biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu uweze kuona namna ambavyo wewe ndugu yangu tunakwambia jitahidi siku ya Jumapili ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 tukutane ofisini kwetu Mbagala Kizuiani biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya dua maalum ya Fathil Arzaq, kumwomba Mwenyezi Mungu afungue riziki, na hii inakwenda sambamba kutokana na jina lako ewe unayetusikiliza. Tutahitaji majina yako mapema, ikiwezekana na gharama ya dawa yako hii Tanwirul Jasadi mapema, ifitufike mapema ili tuliweke jina lako katika hisabu zake, ili kadhalika na dawa yako iwe na pawa na nguvu inayoenda sambamba na namba za jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Chukua juhudi za maksudi hivi sasa biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Kabla sijaingia katika mkasa huu mzito uliotokea katika ardhi ya Mbagala, katika maeneo ya Maji Matitu, hapa nikutajie kwanza namba zetu hizi ili tutafute kwa namba hizo mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tupigie kwa namba zifuatazo: 0748 86 97 33. Narudia tena 0748 86 97 33. Narudia kwa mara ya mwisho 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Narudia tena 0659 86 97 34. Narudia kwa mara ya mwisho 0659 86 97 34. Tupigie kwa namba hizo, kisha weka nia maalum kabisa kuhudhuria siku ya Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023 katika ofisi zetu zinazopatikana Mbagala kiziwiani kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Dua itakayokuja kufanyika ni fathul arzaq, kwa maana kumwomba Allah afungue milango ya riziki. Wewe unajua ndugu yangu, hapo ulipo una kazi yako nzuri, lakini riziki zimekuwa shida. Una biashara yako nzuri, lakini riziki zimekuwa shida. Lakini kadhalika una mambo mazuri, riziki imekuwa shida. Katika hali za namna hiyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku hii ni mujarabu sana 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 kwa ajili yako. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, katika mazingira kama haya, miongoni mwa mkasa ambao uliotokea katika ardhi ya maeneo ya Maji Matitu ni kama ufuatavyo. Hapa ndipo utaona kuna watu wanafanya biashara vizuri, kuna watu wanafanya kazi vizuri, na kuna watu wanapata vipato vyao vizuri, lakini mwisho wa siku vipato vyao vinakwenda kwa watu wengine. Ulitokea mkasa hapa Mbagala Maji Matitu. Kulikuwa na mzee mmoja akipanga katika nyumba ya mtu mmoja hivi. Amepanga pale takriban miaka 11 akiwa katika nyumba ya huyo ndugu yetu. Amekaa pale, lakini yule mzee ikawa majirani zake na watu wa maeneo yale wakawa wanalalamika sana, hali zao zimekuwa ngumu, watu wanapata vipato lakini hawajui wanachofanyia ni kitu gani. Fedha watu wanapata lakini zinayayuka kama jinsi ambavyo barafu inaweza kuyayuka katika sehemu yenye moto mkali. Ikawa katika mazingira kama haya. Lakini kumbe kuna mzee hapo kazi yake ni kufanya matendo haya, lakini watu hawajui kinachoendelea katika mazingira kama haya. Naomba twende sambamba hapa ili uone namna gani watu wanafanya matukio ya ajabu sana duniani na namna gani inawezekana wewe hali uliokuwa nayo sio mpango wa Mungu, bali kuna watu kile unachokipata wao kinakwenda kwao, na wewe unabaki hivyo katika hali duni na hali ngumu na inayotisha na kushangaza katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, basi yule mzee ameishi pale, lakini ikawa mzee yule anajenga nyumba yake maeneo ya Tuangoma. Kajenga nyumba mzee yule, kamaliza nyumba yake. Baada ya kumaliza nyumba sasa anahama kuhamia nyumbani kwake. Kamwaga mwenye nyumba vizuri tu, ndugu yangu, namshukuru Mungu nami nimepata kibanda changu. Kwa hiyo nahama leo, nahamia huko Tuangoma katika sehemu ya kibanda changu. Basi wakapeana pale mikono, tumeishi vizuri kwa muda wa miaka 11, hakukuwa na tatizo la aina yoyote. Basi ni jambo zuri katika mazingira kama haya. Yule bwana akahama. Baada ya kuhama, chumba kile alichotoka yule mzee, akaja kijana mmoja kupanga pale, naye kijana yule ni bachelor tu, hana mke, hajaoa. Akaja akapanga pale, amekaa katika chumba kile. Inafika siku ya kesho majira saa 8 kamili mchana, anamuona panya anakuja. Panya huyo amebeba fedha katika mdomo wake. Fedha hizo ni noti za shilingi 10,000 kumi, noti 8 kwa maana shilingi 80,000. Akaja yule panya kaziacha pale zile fedha, alafu yeye akaondoka zake. Yule kijana anatazama akaona labda huyu panya ameiba fedha labda katika vyumba vya majirani zangu. Akawa amechukua ile pesa akaiweka mahala, labda atamsikia mtu analalamika na akisema ya kwamba nimepoteza fedha, ili ampe fedha zake. Sababu yule kijana alikuwa ni mtu mwema, ni mtu ambaye hana sifa za wizi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anasubiri asikie ni nani atasema kaibiwa au kapoteza, ili yeye aweze kumpa fedha yake. Haya, ananihadithi kijana huyu katika mazingira kama haya. Baada ya hapo anaona watu kimya, imefika mpaka siku ya pili kimya. Cha ajabu, inafika majira ya saa 8 mchana, muda ule ule 8 kamili, anamuona tena yule panya anakuja, hali ya kuwa mdomoni mwake amebeba fedha, lakini fedha yenyewe ni noti shilingi 10,000 kumi, lakini ni zile zile 8, kwa maana shilingi 80,000. Akaziacha tena pale yule panya akaondoka. Kijana akaanza kuona uoga sasa, akasema hapana, hii si hali ya kawaida, maana muda ni ule ule, lakini kadhalika fedha kiwango kile kile na panya yule yule ndio Anayeleta hizi fedha katika mazingira kama haya. Kama mtu ambaye huna tabia hizo, lazima uingiwe na uoga, upate na wasiwasi kidogo. Basi yule kijana akaona hii isije kuwa balaa kwangu, akamwita mwenye nyumba, akamwambia mwenye nyumba, kuna matukio mimi nimeyaona hapa, sijui labda unaweza ukanipa fatwa yake ni matukio ya namna gani? Akamwambia matukio gani? Akasema jana nimekaa mimi hapa saa 8, naangalia muda wangu saa 8 kamili, anakuja panya amebeba fedha shilingi 80,000 hizi hapa za jana, na leo tena muda ule ule saa 8 amekuja panya amebeba shilingi 80,000 hizi hapa za siku hii ya leo. Sasa hii kitu mimi imenitisha kidogo, hebu naomba labda wewe unajua siri yake ni nini. Mwenye nyumba akasema, subhanallah, mimi sijui. Na kwanza naona kusikia yeye akisema naam. Yule mwenye nyumba akasema basi kama ni hebu tusubiri na kesho tuone matukio haya yatajitokeza. Ilipofika siku ya kesho, mwenye nyumba pamoja na yule kijana aliyopanga pale, wote wamekaa pale kuvizia ule muda wa saa 8 ili waone ni tukio gani litakalotokea. Ghafla inafika 8 kamili, wanamuona tena yule panya anakuja na amebeba noti za shilingi 10,000 10,000, kaziacha pale, kisha yeye akaondoka zake kuzihesabu 80,000 kama zilivyo kawaida. Mwenye nyumba naye akasema da, hii sasa hatari, tusijifumbie macho ili linaweza likatuletea shida baadaye, kwa sababu sisi hatujui nini hili jambo, hatujui huyu panya ni nani, nani wa nani na kwa taratibu gani, isije kutuletea shida hii. Sasa tunafanyaje? Akasema ngoja, hapa alipanga mzee fulani na amekaa hapa takriban kwa muda wa miaka 11. Hebu kwanza nimpigie simu kadhalika tuweze kujua, labda yeye inawezekana akawa anajua hii kitu ni nini. Basi wakampigia simu yule bwana mkubwa. Yule bwana mkubwa alipopokea simu akasalimiana, kisha yule bwana akamwambia, mzee, katika chumba chako ambacho ulichokuwa unaishi kuna tukio tunaliona, tukio ambalo kidogo linatushangaza. Sijui na wewe ulikuwa unaliona tukio hili? Akasema tukio gani? Akasema kuna panya kila inapofika saa 8 kamili anakuja analeta fedha shilingi 80,000, sijui umewahi kuiona? Yule mzee akasema, samahani sana ndugu yangu bana, hiyo ni mitego yangu bana, nilikuwa nimetega lakini nimesahau kuitegua katika mazingira kama haya. Yaani huyo anapotea frequency huyo, hiyo itakiwa alete huku, sasa amepotea huyo, lakini ngoja kuna mambo nakuja hapo nirekebishe fasta ili awe analeta huku katika mazingira kama haya. Unaona balaa hili, hii ni hatari sana ndugu zangu. Basi akaja yule mzee akafanya fanya pale majambo yake, kuanzia siku ile panya yule akawa haonekani tena pale, wala fedha hizo zikawa hazionekani. Nini maana ya haya? Hii kuna aina ya uchawi unaitwa sihru ad-dakhili, at-ta'thiru ad-dakhili, ambao bila shaka mtu anapotengeneza madhara kama haya ndio anakuwa anachukua fedha za watu bila wao wenyewe kujitambua. Ndio utajiona umepata mshahara, lakini malengo hayatimii. Kila ukipanga mipango unaona haikai sawa sawa, kila ukipiga hesabu zako unaona hesabu zinakataa, pesa umechukua na hesabu zinakataa katika yale majambo yako katika mazingira kama haya. Sasa biidhnillah, kupitia katika dua ya siku ya Jumapili tunakwenda kudhibiti matendo haya kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Jitahidi sana ya ndugu yangu, hakikisha unapata Tanwirul Jasad, dawa yako hii Tanwirul Jasad kwa shilingi 15,000 ili kudhibiti madhara kama haya, lakini kadhalika na mwili wako uwe na nuru, kazi zako ziwe na matokeo mazuri, riziki zako zifunguke, lakini kheri ziende kutawala kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku ya Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023 katika ofisi yetu inayopatikana Mbagala Kizuiani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ili kutupata tupigie kwa namba zifuatazo. Piga sasa, tukupe taratibu mapema na wewe zitekeleze taratibu hizo mapema, ili kadhalika nao ingie katika orodha ya dua maalum kabisa ya Fathul Arzaqi kwa ajili ya kumwomba Allah kufungua milango ya riziki. Wewe una kazi nzuri, kwa nini riziki zako zinayumba yumba? Wewe una biashara safi, kwa nini riziki zako zinayumba yumba? Biashara yako ipo mahala pazuri, kwa nini mambo yanakuwa ndivyo sivyo? Chukua juhudi za maksudi, njoo siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 9 2023 hapa Mbagala Kizuiani biidhnillah. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba zifuatazo: 0748 86 97 33. Narudia tena 0748 86 97 33. Narudia tena 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Narudia tena 0659 86 97 34. Tena kwa mara nyingine 0659 86 97 34. Tupigie kwa namba hizo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wamepigwa sihrul fashli wal yasi wal faqr, kwa maana uchawi wa kufeli katika kila mpango. Jichunguze wewe ndugu yangu, mipango yako inafika? Mipango yako inakwenda sawa sawa? Ukiona mipango yako inafeli, inawezekana ukawa umepigwa sihrul fashli, yani uchawi wa kufeli katika kila ambalo unalolipanga na kuliendea. Kwako ni habaa manthura, ni kama vumbi tu inayotimka. Lakini kadhalika kuna mtu amepigwa sihru liyasi, yani uchawi wa kukata tamaa. Utamuona anaanza katika jambo vizuri kabisa, linaanza kuleta nuru au picha halisi ya kuendea mafanikio, ghafla utaona mtu huyo anakata tamaa. Inawezekana ikawa umepigwa sihrul yasi, kwa maana uchawi wa kukata tamaa katika mazingira kama haya. Lakini walfaqri, na kuna mtu mwingine amepigwa uchawi wa kuwa fakiri. Yani fakiri maana yake ni nini? Ana CV nzuri, kazi hapati, na ana kazi nzuri, hakuna maendeleo, ana biashara nzuri, hakuna faida. Ili mradi katika mazingira kama hayo, hiyo inaitwa sihrul faqri, ni uchawi ambao umepigwa, lakini umepigwa katika sehemu ambapo wewe hutakiwi kuonekana na maendeleo, wewe hutakiwi kuonekana na mafanikio, wewe hutakiwi kuonekana unapiga hatua. Lazima ubaki hivyo ulivyo, ili wachekaji waendelee kucheka na mengine yaweze kuendelea katika hali za namna hiyo. Yakunu al-insanu al-mashhuru fi fashlin mutawasilin, fa in kana taliban yakunu kathiru rutub wa rusubin wa laysa lahu alqudratu ala at-tarkiz wal-hifdh fala yudhakiru wa la yuwasilu ad-dirasa. Lakini inawezekana yule ambaye alifanyiwa fi sihru al-fashli, uchawi wa kufeli katika kila jambo, inawezekana akiwa kama ni mwanafunzi, ndipo pale utamuona masomo hayakai kichwani mwake, lakini kadhalika utamuona ni mtu ambaye anapoteza sana kumbukumbu, lakini kadhalika pia unaweza ukamwona hata darasani, kwa maana shule yenyewe anaona kama ni mauzauza tu, yani haelewi katika mazingira kama haya. Njoo siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 9 hapa katika ofisi yetu Mbagala Kizuiani, lakini mwanzo tupigie simu, lakini kadhalika tupate majina yako tuyaweke katika utaratibu wa dawa bora kabisa inaitwa Tanwirul Jasad, ili iendane na uzito wa hisabu za jina lako, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu ambaye aliyopigwa uchawi wa kufeli mara kwa mara, wa in kana muwadhifan, ikiwa kama ni mfanyakazi, Tajiduhu la ya'mal wala yastaqir, utamwona ni mtu ambaye kazini hakapendi kukaa kazini na wala hatulii kazini, fil wadhifa illa fi waqtin yasiri, isipokuwa ni muda mchache. Akipata kazi baada ya muda mfupi anafukuzwa. Asipofukuzwa yeye mwenyewe atakuwa mvivu kazini, asipokuwa mvivu kile anachopata kina faida naye. Thumma yabhathu an ghairiha, atakuwa ni mtu wa kuanza kila siku, anatimuliwa katika kazi hii, anakwenda kutafuta kazi nyingine, akipata tena inakuwa ni hivyo hivyo. Watajidu fashilan fi amalihi, utamkuta ni mtu anafeli katika kila analofanya. Wa fashilan fi zawajihi, na utakuta ni mtu ambaye hata ndoa yake au mahusiano yake yanafeli sana, yanaharibika, yanakuwa na mashaka ya hapa na pale. Wa fashila fi alaqatihi, na hata mahusiano yake yanakuwa yanavurugika mara kwa mara. Maa nnas yaisan min almustaqbal, anajikatia tamaa mara kwa mara. Yaisan min alhaya, wakati mwingine anajikatia tamaa na maisha yake. Mubdhiran limalihi, anazivuruga vuruga ovyo riziki zake au mali yake alokuwa nayo. Balil malu la yastaqiru fi yadihi, lakini kadhalika hata kutulia mali yenyewe au fedha yenyewe au riziki yenyewe aliyoipata mikononi mwake haiwi ni yenye kutulia. Yanfiquhu ala ashyain tafiha, anaweza kutumia katika vitu vya kipuuzi kwa sababu amepigwa sihru alfashli, uchawi wa kufeli katika kuyaendea mafanikio yake. Ndio utajiona wewe unayenisikiliza hapo ulipo, ikiwa haya tunayoyasema yapo kwako, chukua juhudi za maksudi biidhnillah. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023, mfika haraka ofisini kwetu Mbagala Kizuiani biidhnillah, majira ni saa 2:30 uwe tayari umefika. Dua itaanza saa 2:30 mpaka saa 6 tutakuwa tumemaliza. Hii ni dua fathil arzaq, ni dua ya kumwomba Allah kufungua riziki wa taisiri lumur, na kurahisisha mambo yawe rahisi, mambo yawe mepesi, mipango ikae sawa na majambo yaende katika hali ambayo tunaitamani na kuitaraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali za namna hii, hakikisha unapata na dawa yako inayoitwa Tanwirul Jasad kwa ajili ya kutengeneza nuru katika mwili, kwa ajili ya kutengeneza mvuto katika mwili, lakini kadhalika kwa ajili ya kufanya kuwa ni kipenzi cha watu, kwa ajili ya kufanya kuwa unapendwa na watu, kwa ajili ya kufanya kuwa unakubalika kwa watu, kwa ajili ya kufanya kauli yako iwe nzito inakubalika, lakini kadhalika kwa ajili ya kufanya ahadi zako unazoahidiwa ziwe zinatekelezeka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanwirul Jasadi, hata ukienda kuifanya pale nyumbani kama pana vurugu, basi inshallah baina yako na mkeo, baina yako na musika wako, baina yako na familia yako, utulivu utatawala, kheri itatawala, riziki itakuwa nyingi, lakini kadhalika neema itatawala biidhnillah. Tupigie simu tukupe utaratibu, na wewe jiunge katika utaratibu huu biidhnillah, ili uwe ni mmoja katika wale ambao bila shaka wataingia katika orodha ya dua hii ambayo ina watu maalumu tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tupigie kwa namba zifuatazo: 0748 86 97 33. Narudia 0748 86 97 33. Narudia tena kwa mara ya mwisho 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Narudia tena 0659 86 97 34. Kwa mara ya mwisho tena 0659 86 97 34. Tupigie kwa namba hizo, na bila shaka ufahamu kabisa dawa hii ya Tanwirul Jasad gharama yake ni shilingi 15,000 Tupigie kwa namba zetu tukupe utaratibu mapema, nawe uingie katika orodha. Dua hii kumbuka, itafanyika siku ya Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 9 huu mwaka 2023 hapa Mbagala Kizuiani. Tupigie kwa namba za simu. Ukifika tu hapa umefika ofisini kwetu, na insha Allah tutanyanyua mikono kwa pamoja, yetu yatakwenda kufunguka biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jamaatu Khair ni taasisi iliyo chini ya usimamizi wa Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al Khazal, mwanazuoni mkubwa. Pia ni bingwa katika fani ya science ya Quran katika kuchambua maradhi na kutafiti mimea yenye kutengeneza dawa na kuwa shifaa kwa wenye maradhi. Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
بأمن مع سلام يا ضيوف الله قد قدهتم.